NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتوعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمكم الله بأن سرعة انقضاء الأيام والشهور والأعوام ظاهرة لا ينكرها عاقل ولا يجحدها إلا معاند مكابر. قال تعالى في محكم تنزيل بعد العياذ به من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yeye ambaye alituamrisha kunako kumtii na akatuonya na kutukataza kunako kumwasi. Akaahidi wale wote watakaotenda mema wakafata sheria yake ipasavyo, wakaacha alichowakataza, ameahidi ya kwamba neema zake kwao duniani zitathibiti kwa watu hao, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Tukuomba Allah tujalie tu miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Na akatahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake, wakatekeleza alichowakataza, wakashindwa kuacha alichowakataza, kwamba neema zake watu hao duniani zitawaondokea na kesho siku ya mwisho moto wa jahannama utakuwa ndio mafikio yao. Allah tutenge mbali na kundi hilo, Allahumma amin. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo. Yeye mpweke ni muumba na vyote vilivyobaki, tunavyojua, tusivyojua, tunavyoona, tusivyoona, ni viumbe. Na nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake kwa umma huyu, kwani alipopewa utume na Allah hakuwa mwenyewe kama mwanamume mwenye miaka 40 Maka peke yake, walikuwepo wengi, lakini Allah alimchagua yeye awe ndiyo mtume katika umma huyu. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani na baraka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahabazi kiramu takasifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufata mwenendo na nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Allah, kwa kuwa wewe ni muweza na unaamua unachotaka na unafanya unachotaka, na kuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa hao watakaofuata mafunzo ya mtume. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tutafute ucha Mungu kwa hali zote. Allah hawapendi isipokuwa wacha Mungu. Allah hawahurumii isipokuwa wacha Mungu.
Allah hawanusuru isipokuwa wacha Mungu. Allah hapokei maombi na dua isipokuwa vya wacha Mungu. Amesema mwenyewe, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu yu tayari kupokea maombi ya wacha Mungu. Tambueni ndugu zangu ya kwamba kuondoka kwa masiku, kuondoka kwa mwezi, kukatika kwa mwaka unakwenda na sehemu ya uhai wa kila mmoja wetu. Kadiri siku inatoka ndivyo kila mmoja anakurubia kuingia katika kaburi lake. Kikubwa ni nini? Ni kumaliza vizuri. Allah atupe sote mwisho uliokuwa mwema. Hakuna mwenye akili timamu au mwenye busara anaweza kulipinga hilo. Mwenyezi Mungu anatuamrisha akituhusia, anasema: enyi mlioamini, enyi mliomkubali Allah kuwa ndio Mola wenu na mkamkubali Muhammad sallallahu kuwa ndiyo mtume kwenu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha, na kamwe isitokee hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu atakaofikia mwisho wa hiwao, ya Rabbi wawafikishe uwafishe jihadi na Uislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kumi la mwisho la mwezi wa Shawwal, na kama nitakuwa sikujidanganya itakuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa Shawwal, kwa maana akipenda Allah ni siku zisizozidi wiki zimebaki ili mwezi wa Shawwal uweze kuondoka. Na mwezi wa Shawwal ni mwezi wa 10 kwa taratibu ya miezi ya Kiislamu, na mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao ndani yake kuna matokeo mengi yalitokea, matokeo muhimu sana ambao Waislamu wanatakiwa wayajue, ingawa kwenye hotuba yetu pengine tukagusia machache sawa na muda. Urifa shahru Shawwal biannahu shahru tarbiya wal ibtila. Mwezi wa Shawwal kwa wasomi wa dini unatambulika kama mwezi wa majaribio kwa maswahaba na mtume zama zile, na ni mwezi wa mitihani. Ndani ya mwezi wa Shawwal zilitokea vita nyingi. Baadhi ya vita maswahaba na mtume walishinda, baadhi ya vita ndani ya mwezi wa Shawwal walishindwa, baadhi ya vita maswahaba walijaribiwa ukweli wa kujaribiwa, wanafiki miongoni mwao wakajulikana, wakweli kwenye imani na msimamo wakajulikana. Ni kweli ni mwezi wa majaribio. Ukitizama mwezi wa Shawwal kwa malengo ya kutambua na kuelewa, utakuja kukuta ya kwamba vita vya kwanza ambavyo vilitokea ndani ya mwezi wa Shawwal ni Ghazwatu Uhud, vita vya Uhud vilivyotokea mwaka wa 3 wa Kiislamu baada ya mwaka mmoja wa vita vya Badri ambavyo vilifanyika mwaka wa pili ndani ya Ramadhani. Vita vya Badri Waislamu walishinda, Makureshi wakaona hawakubali kushindwa, jina lao limeanguka katika Jaziratul Arab, Muhammad anatajwa, wakasema hacha tukamshirikishe adabu. Wakaja na jeshi mpaka kwenye mlima wa Uhud. Mtume akashauriana na maswahaba wake, wakatoka Madina kwa malengo ya kwenda kupambana nao. Zama hizo Makureshi wamekuja 3,000 na ziada, wakiwa na farasi, wakiwa na ngamia. Na farasi na ngamia zama hizo zinachukuliwa kama gari za kijeshi kwenye zama zetu. Na Mtume ametoka akiwa na maswahaba 1,000 wasiozidi, lakini njiani mmoja miongoni mwa viongozi wa wanafiki, kama desturi ya Uislamu, kadiri Uislamu unaopanuka ndivyo na wanafiki wanapatikanika ndani yake, na ndiyo maana hapakuwa unafiki fi zamani Makki. Miaka 13 Mtume anaufunza Uislamu Maka, hapakuwa wanafiki kwa sababu Waislamu walikuwa ni wachache. Lakini walipofika Madina, Allah katia wasa, Waislamu wakawa wengi na wanafiki wakapatikana. Na hiyo ni sunna aliyoweka Allah. Kila wakati idadi ya Waislamu itazidi, Miongoni mwao watakuwemo wanafiki. Allah atutenge mbali na unafiki. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul akarudia na thuluthu jeshi, wakabaki watu kama 600 na ziada, wakaenda kupambana kwenye vita vile vya Uhud. Kama inavyoeleweka kwa Waislamu wengi, tulishindwa kwa sababu ya wale ambao Mtume aliwaweka kwenye mlima, walishindwa kutii amri ya Mtume Muhammad sallama kupitia kiongozi wao ambaye Mtume alikuwa amemteua pale, akawaambia mkiona tunashinda au tunashindwa msitoki kwenye mlima, ambao tunaita arrumat, wanenga mishale. Wakakhalifu amri ya Mtume, matokeo sura ya vita ikabadilika, tukawapoteza pale kwenye uwanja wa vita maswahaba 70 wakafa pale, na wengine 29 walikufa kwenye siku 2, 3 mpaka 5 za kufuatia kwa sababu ya majeraha walitoka nayo pale. Tukawa tumepoteza maswahaba 99 wakiwemo maswahaba wakubwa kama Hamza ibn Abdul Muttalib pamoja na Mus'ab ibn Umair, Allah waridhie wote mashahidi waliokufa hapo. Hiyo ni vita ya kwanza tulishindwa. Baada ya hapo, miaka miwili, kabla ya miaka miwili baada ya hapo, maswahaba bado wako na majeraha. Siku ya pili Makureshi wale wale wanafiki wa Madina wanawaambia, kwa nini mnarudia Maka hivi? Wana madonda na wengine wameumia, rejeeni mkamalizie waliobaki. Mtume akaupata ujumbe, akakusanya maswahaba wake waliobaki na wale ambao wako na majeraha, akawaambia twende tukawasubiria wa jamaa, wakija tupambane, ima nasru am shahada, ima tushinde vita Allah tunusuru, au tufe tukiwa tuko mashahidi. Wakaenda, ulikuwa ni mwaka huo wa tatu, yani siku ya pili baada ya vita vya Uhud, na maswahaba wako na majeraha wengi wao, lakini kwa kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wakawa tayari kuyaweka maisha yao hatarini, na hiyo inajulikana kama Ghazwatu Hamraul Asad. Baada ya hapo, mwaka wa tano wa Kiislamu, miaka miwili baadaye, vikatokea vita vikubwa sana, vita ambavyo ilikuwa ni mtihani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulikuwa ni mtihani kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vita ambavyo vinajulikana kama vita vya makundi. Allah amevizungumzia ndani ya Qur'ani, Ghazawatul Ahzab, vita vya makundi. Kwa lugha nyingine vinajulikana kwamba Ghazawatul Khandaq, vita vya mahandaki. Wanakuja kumalizia Mtume. Na kwa nini vikaitwa vita vya makundi? Kwa sababu Makureshi walikusanya jeshi kubwa sana, wakaja kutoka Maka wakiwa idadi kubwa, wakiwa na farasi nyingi, wakiwa na ngamia nyingi, wakiwa na zana zito zito zama hizo. Wanasema tunakwenda kumaliza huyu Uislamu, hii dini mpya aliyokuja nayo Muhammad, lazima Jaziratul Arab, Ghuba ya Kiarabu, watujue sisi ni nani. Walipofika Madina, wakaungana na kabila la Kiyahudi katika moja miongoni mwa yale makabila matatu yalikuwa wamefanya mkataba na Mtume, ambayo ni kabila ya Banu Nadhir, wakajiunga nao, na si hao tu, bali wakajiunga na wale ambao walikuwa ni an-Nasara min al-Arab, Wakristo katika Waarabu walikuwepo, na wao wakajiunga kwenye jeshi hilo, bali na wengine Mayahudi ambao ni Banu Quraidha wakaona tumepitwa, wakajiunga. Jeshi likafikia wanamume 10,000 wakiwa wametoka katika kabila la Ghatafan na katika kabila mbili hizo za Mayahudi na katika kabila la Waarabu ambao ni Wakristo. Na ndio maana Allah akaliita kwamba ni Ahzab, ni makundi tofauti yamejiunga likawa jeshi moja, kama ilivyokuwa jeshi la NATO ukizungumza kwa ulimwengu wa kileo, watu 10,000 na silaha kama hizo wanakuja kupambana na wanajeshi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wanajeshi ambao idadi yao ilikuwa ni wanajeshi 3,000. Ndugu zangu Waislamu, Someni sira ya Mtume Muhammad, someni historia ya Mtume, someni historia ya Uislamu ili muuelewe kwamba huu Uislamu ambao leo wengi miongoni mwa Waislamu hawautendei haki, huu Uislamu ambao leo wengi wameugeuza kuwa dili, huu Uislamu ambao wengi leo wameugeuza kuwa siasa, huu Uislamu ambao wengi wanauelekeza wanapotaka, wako watu waliuchokea. Mimi na wewe tumeupata kwa chee bila juhudi hata moja. Tumshukuru Allah na tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye amenichagua mimi na nyinyi katika wengi wanaishi eneo la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu. Laiti ya kwamba Allah asingetuongoza katika dini hii tungekuwa wenye kuipata hasara kama wengi. Ndugu zangu Waislamu, hii hali ilikuwa ngumu kwa maswahaba, wanajeshi 10,000 mbele yao, maswahaba jeshi 3,000, wale 10,000 wako na chakula, wako na madawa. Hawa wa Mtume Muhammad hawana chakula, hawana madawa. Wale wamekuja wanapewa maji na Mayahudi wa Madina, hawa wa Mtume hawana maji. Wale wana silaha nzito nzito, wanangamia, wana farasi, ndio kama gari za kijeshi kwa leo. Mtume na maswahaba hawana ngamia hata moja. Maswahaba wanatizama, wanasema hapa leo kama si Allah peke yake kutunusuru, hakuna atakayetoka hapo. Ilikuwa ni hali nzito siku hiyo. Amenukulu Allah ndani ya Qur'an, Suratul Ahzab aya ya 10, Allah anatupa picha, anasema hunalika btuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida. Siku hiyo walitikiswa waumini wa kweli katika maswahaba na wakatetemeshwa, ukweli wa kutetemeshwa. Kila mtu anatizama anasema kwa kweli hapa hatutapona. Kila mtu anatizama anamwangalia Mtume, kila mtu anatizama afanye nini. Baadhi ya maswahaba, kila mtu ananyanyuka kivyake, anamsogelea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wengine wanachukua wawili, wengine watatu, wanamwambia Rasulullah, tunahitaji tuongee na wewe. Wanamsogelea Mtume, Mtume anawatizama maswahaba wote, anawajua, anaiona hofu kwenye nyoyo zao. Wallahi, wanamwambia maneno ukiyapima leo uzito wake, wanaambia ya Rasulullah, inna buyutana aura, hakika nyumba zetu ziko patupu, tuna watoto wachanga, hakuna mwanamume tumeacha atalinda, turuhusu turudi nyumbani tukalinde nyumba zetu. Mtume anawatizama, atajibu Allah anajibu, anasema wama hiya biaura in yuriduna illa firara, nyumba zao haziko patupu, uoga umewapata, wanakuomba ruhusa, hakuna wanachokitaka isipokuwa wanataka wakimbie, watoroke, wasipigani, usiwaruhusu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia leo hatoki mtu hapa, lazima tupambane, ima nasru am shahada, ima tushinde au tufe tukiwa mashahidi. Wengine wanajikutana makundi, wanasogea katika wale ambao walijulikana ni Waislamu, kumbe ni wanafiki, kumbe wana maradhi kwenye nafsi zao ya kusema ongo. Allah amenukulu wengine wanateta, wanasema nini? Allah anasema wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad. Kumbuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi ambao wanafiki na wale ambao ndani ya nafsi zao wako na maradhi, maradhi ya khiana, maradhi ya kusema uongo. Wanakuambia nini? Wanateta pembeni, wanasema ma waadana Allah wa rasuluhu illa ghurura, Mwenyezi Mungu Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma waadana, hawakutuahidi isipokuwa udanganyifu mtupu. Vipi watu 3,000 tutawashinda watu 10,000? Hiyo ahadi haiwezekani, huu ni uongo mtupu. Na hizi ndio lugha za wanafiki kila siku. Wakati Waislamu mnapanga, wenyewe wanawavunja nguvu na kuonesha kwamba kama hamwezi kufaulu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, kama mzazi, kwa kuwa anafuata ushauri, anawatizama maswahaba wake, anauliza tufanye nini? Maana wengi naona uoga umewapata. Kidume cha Allah, sahaba wa Mtume Muhammad akijulikana kwa jina la Salman al-Farisi, mtu wa kule Furs, ambaye kwa leo ndio Irani na sehemu zile za pembezoni ya Irani. Anamsogelea Mtume, si Mwarabu huyu, lakini Allah amempa Uislamu katika maswahaba wa Mtume. Anamwambia, ya Rasulullah, kule kwetu Irani tulikuwa tukipigana vita tukihisi kama adui ana nguvu kutushinda, tulikuwa tunapigana si kwa malengo ya kumshinda, lakini tunapigana kwa malengo asitutoi kwenye ngome yetu, system defensive, kwa kuziwia tulipo. Lakini katika kuziwia kuna ufundi, kwa tunatumia ufundi wa kuchimba mahandaki, na ndiyo maana ikajulikana kama Ghazwatul Khandaq, vita ya mahandaki. Mtume anamwambia hayo mahandaki yanachimbwa aje na ni vipi? Huyu Salmani anamfunza mtume wetu Muhammadin sallallahu kwenye uwanja wa vita, na mtume ndiyo kamanda, ndiyo jenerali, lakini anafuata ushauri. Na hapa tunayapata mafunzo, hata ukiwa baba nyumbani, ingawa una maamuzi ya mwisho, lakini Allah amekuruzuku watoto wa kiume na wamebaligh, wape nafasi pia ya kushauriana nao pindi unapotaka kuchukua maamuzi muhimu. Huyu akamshauri Mtume na Mtume akafata ushauri wake. Ndugu zangu Waislamu, tusome sira ya Uislamu, tusome historia ya Uislamu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi akawakusanya maswahaba wake, akawatuma baadhi wakapenya, wakapenya, wenye kuweza kurudi nyuma wakarudi nyuma, wakaingia nyumbani, wakaja na ala za kuweza kuchimba yale mahandaki, lakini kwa sababu ala wanazo ya kuchimba ni ndogo, haiwezekani wote kwa pamoja waweze kuchimba yale mahandaki. Mtume wetu Muhammad sallama akawapanga idadi ya vijana, ya wazee, watu wazima, kila kundi watu 20 20 wenye kutaka kupata thawabu wachimbe zile handaki. Ndugu zangu Waislamu, ardhi ya Madina kwa wale wamejaliwa kukanyaga Madina ni ardhi ambayo inajulikana ni jangwani. Mvua inaweza ikanyesha mara moja au mara mbili kwa mwaka. Ardhi ngumu, sio sehemu ya mchanga. Mtume amewapanga watu 20 kila kundi wachimbe. Sasa sikia handaki zilivyokuwa. Wakachimba handaki, urefu wa handaki zote walizochimba na zimekamatana, tuluhu, urefu ambao ndio inaita longeri kwa urefu 5000 dhiraa, urefu ilikuwa inapima dhiraa 5,000. Na dhiraa Kiarabu ni kipimo cha kuanzia hapa mpaka hapa, hapa ndio inaita dhiraa, kwa maana ukifanya mara mbili tunasema ni mita moja. Kwa hiyo dhiraa ni kama nusu mita, nusu mita 5,000. Yani kwa wale kidogo vichwa viko sawa ni sawa na mita 2,500. Mita 2,500 kwa wale ambao kichwa kiko sawa zaidi ni sawa na kilomita 2.5. Hebu fikiria kilomita 2.5 wanamume wanachimba ardhi ngumu. Alafu ardhuhu, upana wake, nyinyi mnaita largeur, ulikuwa unaenda unaachana kwa sababu watii kamba, ni mabaina tis'atun ardha wa saba. Upana wake ulikuwa ni sawa na dhiraa 9, kati ya 9 au 7, yani kati ya mita 4.5 na mita 3.5 upana, yani ni kama hapa pengine na watu wanne watano kwa mbele, urefu kilomita 2. Alafu umquhu profondeur, kwa kuteremka chini ili wasiwezi kuwaona, profondeur yake ilikuwa ni mita 5, yani mwanamume hata kidumbukia haonekani. Wale Makureshi hawazoei hiyo sistemu Mwarabu hakuna. Usiku unafika unasema tuwatakie, wanasogea wanaona mashimo. Walikuwa wanaongozwa na kiongozi zama hizo wa Jaslimu anaitwa Abu Sufyan, anawaambia hapa tukisubutu tutaisha humu ndani ya mashimo, hatujui kuna nini, giza likali, shimo ndefu, istoshi upana kama huyu farasi hairuki, tufanye nini? Wakatia hema zao pale, wakakaa wanasubiri kitakachotokea baadaye. Mtume na maswahaba wakawa na bunda mle siku 2 3 4, njaa mpaka baadhi wanafunga mawe kwenye matumbo, akiwemo mtume wetu Muhammad sallama. Swahaba anamsogelea anamwambia Rasulullah, njaa, yuko anatetemeka. Swahaba anashindwa hata kusimama, anamfunulia mtume kinguo chake, amuonesha mtume. Mtume anatizama swahaba wake amefunga jiwe moja Haya ambayo ni kwa leo inaita plake, majiwe ya kuparaza. Mtume anainua na yeye kwake, anambia tazama mimi Mtume ametia mawe matatu ili tumbo likaze kwa ajili ya njaa. Sisi leo Uislamu tunauchezea. Allah tulindie imani yetu. Ndugu zangu Waislamu, hali ilikuwa ni ngumu sana mpaka baada ya siku kama 15 wako kwa hiyo hali, hakuna cha kupigana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi abi wa ummi, anasimama Mtume katika usiku kama amiri jeshi. Mtume anatoa tangazo kwa mara ya kwanza, maswahaba wanashindwa kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu sahibu sirri nabii, huyu sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman Allah amridhie, ambaye anajulikana kama mweka siri ya mtume. Huyu ndio sahaba wa pekee mtume kabla ya kufa alimwambia majina na wanafiki wote wa Madina, alikuwa anawajua peke yake kinyume cha wengine. Anasema maneno ya busara akisema, laqad ra'aytuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailat al-ahzab, laiti mngetuona zama hizo, anawahadisia matabi'in, anaambia laiti mngetuona katika mausiku yale ya vita ya makundi, wa akhadhna rihun shadid, palikuwa upepo mkali na baridi kali. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akazungumza, akasimama mtume, maswahaba wamejazana, akasema mtume, ala birajulin yatina bikhabari alqaum ja'alahu Allahu maya fi ljanna. Mtume anasema kijana gani, mwanaume gani yuko tayari ajitolee, apite kwenye haya maandaki, asogee mpaka ng'ambo ya pili walipokuwa wale Makureshi, achunguze silaha wanazo, achunguze walivyovipanga, awatizame kwa makini. Yaatina bikhabari alqaum, atuletee habari ambayo tutaitumikia yako, tujue namna gani tunapambana. Mimi namuahidi ja'alahu Allahu maya fi janna, ikitokea akafa, mimi namuahidi tutakuwa naye sambamba katika pepo. Na sote tunaamini ya kwamba mitume na manabii watakuwa katika pepo ya Firdaus. Anasema Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu katika maneno yake ya busara, anasema fasakatna, Mtume anazungumza hayo, sote maswahaba tulikaa kimya, hakuna hata mmoja alijitolea kwenda kuchukua habari. Mtume akasema kwa mara ya pili, ala birajulin yatina bilkhabar ja'alahu Allahu ma hiya fil janna, nani yuko katika vidume vya Allah aende akatuletea habari pale, Allah atanijalia mimi na yeye tutakuwa peponi. Anasema Hudhaifa, fasakatna, tulikaa kimya. Mtume akarudia hayo maneno mara tatu. Katika maswahaba kuna Umar ibn Khattab, kuna Abu Bakr Siddiq, kuna wale kibaru swahaba. Anasema Hudhaifa, falam yujibhu minna ahadun, hakuna hata mmoja kati yetu alimjibia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu nafsi nafsi nafsi, kila mtu. Mtume Muhammad sallallahu akasimama kama amiri jeshi akasema, kum ya Hudhaifa faatina bikhabari alqaum. Mtume akaamua sasa, Hudhaifa, simama wewe, nenda akatuletea habari kwa lile jeshi. Nenda. Amri ya kiongozi akishasema hakuna tena vya kusita. Hudhaifa anasema pindi aliponitaja kwa jina mtume wetu Muhammad, uoga ndani ya nafsi ulikwisha, nikaelewa kwamba Allah na mtume wakishaamua hatuna khiari. Nikanyanyuka, nikachukua mshale wangu, nikaingia katika handaki, nikapenya. Nipo naenda, mtume akaniambia, sijakuambia upigane wala upige mtu, hata ukifika karibu ya adui usisubutu kuanzisha vita, tizama utuletee habari kisha urejee. Anasema Hudhaifa, nilipenya mpaka nikafika karibu nao. Muda si mrefu kati yangu mimi na kiongozi wa jeshi la Makureshi Abu Sufyan hapakuwa mita 3. Nikachomoa mshale wangu, nikajipanga vizuri na kokota, nataka nimuondoe. Nakumbuka kauli ya Mtume alinikataza nisisubutu kupigana, nipeleke habari. Nikarudisha mshale wangu, nikarudia nyuma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu, nikawa nimefikisha ujumbe. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad Salama walikaa pale na maswahaba siku 24. Baada ya siku 24 Allah subhanahu wa ta'ala akauteremsha upepo mkali, Allah akawapigania Waislamu. Alafu kwa uwezo wake Allah, kwa kuwa Allah ni faalu lima yurid, anafanya anachokitaka, ule upepo mkali ukawa ni mkali zaidi ng'ambo ile ya jeshi la washirikina kuliko waumini, kiasi ambacho na hema zao zikawa zinaruka na upepo, wakikota moto pale moto unazima. Wakaanza kusema labda huyu ni uchawi wa Muhammad, wakafunga vyao, ikawa ni sababu ya kurejea kule walipokuja wametoka. Mtume Muhammad sallama pamoja na idadi ndogo ya majeshi akaishinda hiyo vita, kwa kuwa Allah alipenda kuwanusuru, na hiyo ni suna ya Allah. Wakati wote Waislamu mtakuwa wa kweli kwenye imani yenu, mtakuwa wa kweli kwenye viongozi wenu, mtakuwa wa kweli kwenye dini yenu, mkihitaji nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, nusra ya Allah inakuwa iko karibu. Ukitaka mengi zaidi, kasome tafsiri ya Suratul Ahzab, utayapata mengi Mwenyezi Mungu ameyazungumzia. Ndugu zangu Waislamu, na sio hayo tu, kwenye mwezi wa Shawwal mwaka wa 8 baada ya kutekwa mji wa Makkah al-Mukarrama ndani ya Ramadhani, mwezi wa Shawwal wa mwaka ule wa 8, Mtume akaenda kupigana vita ambavyo vinajulikana kwamba ni vita vya Hunain, Ghazwat Hunain. Na wakati huo sasa, kwa kuwa mji wa Maka umeshatekwa na Waislamu wameingia wengi baada ya Mtume kushinda, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, pindi ambapo nusra ya Allah kwako itakuja na ukauteka mji wa Maka na ukawaona watu wanaingia kwenye dini ya Allah makundi kwa makundi, idadi kubwa, basi mtakase Mola wako na umtake msamaha, kwani kazi yako inakuwa inafika kwenye kikomo, unakaribia kuondoka dunia. Kwa hiyo idadi ilikuwa kubwa. Mtume kwenye mwezi wa Shawwal akatoka Maka akiwa na wanajeshi 12,000 anakwenda kuwatakee katika mji unaitwa Hunain, na leo huko mpaka leo Saudia. Anafika kule anakutana makafiri, idadi yao ilikuwa ni wanajeshi 8,000. Vita vya Badri Waislamu walikuwa 1,000, makafiri 3,000, tukawashinda ingawa idadi yao ni kubwa. Vita vya Khandak walikuwa 10,000, tuko 3,000, tukawashinda ingawa idadi yao ni kubwa. Vita vya Hunain tunakwenda sisi tuko 12,000, wao 8,000, kwa maana tunawashinda 4,000. Maswahaba wakajisahau, wakaanza kuzungumza wakisema, lan nughlaba al-yawm an qilla, leo hatuwezi kushindwa kwa sababu tuko idadi kubwa. Wakasahau ile itikadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako ndio tunakuabudu na wewe ndio tunakutegemea. Wakategemea wingi wao kwamba watashinda. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa darsa. Walipoingia vitani kuanza kupigana, wakapigwa, wakakimbia, wenye kufa wakafa, wakabaki idadi isiyozidi 12. Na wale 12 wakiwemo makhulafa rashidina wote wanne, wakaona acha tukamzunguke Mtume, kama watakuja kumuua awe ni wa mwisho kuuawa. Mtume akawa katikati yao, 12 wamemzunguka, mwanajeshi 12,000, idadi ilishakimbia. Mtume Muhammad sallama anawaita, anamwambia na ami yake Al-Abbas, baba yake na Abdullah, nadi fil qaum, waite waambie, ana Muhammadun, mimi ni Muhammad, ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Mungu, Allah hawezi kuniacha, waambie waje. Abbas anawaita, hakuna mtu anarejea, hakuna hata mmoja anarejea. Hapo ndipo mtume aliomba nusra kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akaiteremsha nusra yake, na mtume akawa anaogota mchanga, anawavuguliza mchanga lile jeshi ambalo la Makureshi, na mchanga unatoka kwenye mkono wake unawakimbiza wale, na kila aliyokuwa kinigusi alikuwa anaangamia. Na hayo Allah ameyataja ndani ya Qur'ani pale aliposema, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, haukutupa ulipotupa mchanga, lakini Mwenyezi Mungu alitupa. Tukawa tumeshinda pia dakika za mwisho vita hiyo kaipigana Mtume kwa nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu Akatoa mafunzo kwa maswahaba na akatoa mafunzo kwetu, akaiteremsha aya katika sura Tauba aya ya 25 mpaka 26 pale aliposema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minash shaitani rajim, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikunusuruni kwenye vita nyingi. Wa yauma Hunainin idh ajabatkum kathratukum, na siku ya vita vya Hunain, idh ajabatkum kathratukum, mlipojivunia wingi wenu, falam tughni ankum shay'a, na wingi wenu haukukufaini chochote. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahabat, matokeo mlihisi kama ardhi imewabana, ili hali ardhi ni pana. Thumma wallaytum mudbirin, mkajikuta nyote mmekimbia mkamwacha mtume peke yake. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu kwa mtume wake na kwa wale waumini 12 walibaki karibu naye. Wa anzala junudan lam tarauha, na akawatuma wanajeshi ambao nyinyi hamkuweza kuwaona, akimaanisha Allah malaika zake. Wa adhaba alladhina kafaru, na akawaadhibu wale makafiri wa Quraysh. Wadhalika jazaa'u lkafirin, na hayo ndiyo malipo na malipizi ya makafiri. Ndugu zangu Waislamu, ni siku ya Ijumaa na mvua inanyesha. Siku ya Ijumaa kuna saa kupokelewa dua, na mvua inaponyesha, Mtume ametuambia ni nyakati ambazo mbingu ziko wazi. Tumtake Allah msamaha, yawezekana ikawa ni wakati huu ambazo zinapanda, ili Allah aweze kutusamehe, kwani yeye ndiyo mwingi wa kusamehe. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا مصطفى Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Shukuru Allah kwa mara nyingine, rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad. Allah, tunakuomba utulindie imani yetu. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu. Allah, tunakuomba usitufishe isipokuwa umeturidhia. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya Shawwal ya matokeo mengi, nikubalieni nimalizie la mwisho ambalo ni Fathu Al-Qadisiyya, vita ambayo inajulikana ni kubwa, na hii ilitokea baada ya miaka 4 ya kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye utawala wa Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alipoangusha utawala wa Wafursi, ambayo ni vita kubwa sana. Jeshi la Wafursi lilikuwa ni 300,000 na walikuwa wako na tembo 33,000, na tembo zama hizo zinachukuliwa kama blende kwa leo 33,000, na wao idadi ni 300,000, ili hali jeshi la Umar bin Khattab walikuwa maswahaba 30,000. Wakapambana, Allah akawajalia wakashinda, na ikawa ndio mwisho wa utawala wa Fursi. Kwenye historia ya Uislamu, kwa wale wenye kusoma, zilikuwepo nchi mbili, daula mbili kubwa kama zilivyokuwa zama zetu za leo. Kwa mwenye akili, ukitaja utataja Marekani na utaji na Russia, na zama zile ilikuwa ni biladi Rum na biladi Furs. Kwa hiyo biladi Furs hawa utawala wao waliuangusha Umar bin Khattab kwenye vita hii ya Fathul Qadisiyya, na Mtume alikuwa alishaashiria kwamba siku utawala wa Fursi utaanguka, hautarudi tena kutawala na kuongoza ulimwengu mpaka kiyama. Kikubwa ni nini? Tujikurubishe sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Mwenyezi Mungu sana, tujitoe kwa ajili ya dini yetu, tumwamini Mola wetu na tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kutunusuru pale ambapo na sisi tutakuwa tuko vizuri kunako dini yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llahi wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawm الدين. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa damir a'da ad-din. Allahumma alif bayna qulubi al-mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna ala al-haqqi hatta nalqak. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aytamina ya rabbal alamin, waj'alna kullana mubarakin aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salah.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.